Ni katika MC p-ttah TV ambapo nilikuwa nikiwafikia mabingwa watajika kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na pia kote Afrika Mashariki. Na basi leo ndani ya mjengo tuko naye Afrenzo mwenyewe. Mambo vipi Afrenzo?
Kama kawa mwanangu, inakuwaje?
Aisha kuwa baba, uko sawa?
Niko fresh mwanangu.
Haya basi tuanze moja kwa moja. Afrenzo ni nani?
Frenzo ni msanii ambaye amejaliwa kipaji na Mwenyezi Mungu, pia anaimba sana ya kwa Kiswahili fasaha.
Ehe. Naam. Bila shaka. Pia nikuulize Afrenzo, majina yako kamili ambalo jina ambalo liko kwenye kitambulisho ni Afrenzo ama jina lako kamili ya saa?
Yeah. Jina langu kamili naitwa Humphrey Mati, lakini jina langu Afrenzo likatokana na jina langu kamili.
Naam.
From the name Humphrey nikatoa Y, nikaweka Zedo, ikawa Afrenzo.
Afrenzo.
Yeah.
Alright, kumbe jina lako hasa.
Yeah.
Okay, na basi ulianzaje safari yako ya muziki?
Safari yangu ya mziki ilikuwa na utata, lakini muda wote changamoto zipo kutuelimisha.
Naam.
Yeah.
Vipi changamoto ulikumbana nazo ni kama zipi?
Muda unaweza ukakwenda kwenye studio una rekodi mchongo, unakuta ule mchongo ushaimbwa na msanii mwingine.
Naam.
Ya ile ngoma inaibiwa, lakini yote tu unakubali sababu changamoto zipo kutuelimisha.
Yaani na ngoma lako lilipeleka pale studio, unapata tena msanii mwingine labda limerekodiwa unalisikia likipigwa kwenye maredio.
Yeah.
Wakati lilinunuliwa kifedha au nini?
Yeah.
Hii kazi inafanywa na producer ama vipi? Kwa sababu ama ni kwa sababu msanii kwa hana uwezo wa kulipia ile kazi.
Ni maproducer wanahusika pakubwa pia. Yeah.
Alright, na basi ngoma yako ya kwanza ambayo umeimba ni gani? Ile ambayo ili hit kwanza kabisa yani.
Tamu, tamu.
Inaitwa Tamu.
Yeah.
Ngoma unaweza kuidokeza kiasi tu kidogo tu ili umpe shabiki ule utamu wake, yani ile ladha yake kweli, ajue leo tuko naye Afrenzo mwenyewe, hatujabatisha kweli.
Yeah. Yeah.
Ndio maana yake pika kiasi.
Okay, pendo lako moyoni linajenga, siwezi nikakutenga, acha nikulinde kama defender. Wewe au mafisi tutege kwenye tenga. Ah, penzi lako baby tamu, kwako sitoki tamu, unavyocheza tamu, unavyonipakata tamu.
Tamu. Tamu. Tamu.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Ni ngoma tamu yake Afrenzo. Basi sijui kama kwenye mitandao kule, mitandao ya kijamii watu wakitafuta ile ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo tayari sasa hivi ishahit. Watu wanaitafuta pale Tamu katika mtandao wako Afrenzo, sio?
Yeah.
Haya basi, tukiachana na hayo, tuje katika maswala ya wewe.
Naam.
Umetuambia kwamba umezaliwa Meru.
Yeah, mi ni mzaliwa wa Meru.
Vipi itakuwaje kwamba wewe ni mzaliwa wa Meru alafu Kiswahili ambacho unakichapa ni Kiswahili ambacho kimebobea, ni kama umezaliwa Tanzania ama kule Uswahilini?
Yaani nilikuwa nachukua muda wangu sana kwenda kule Uswahilini kama Mombasa, Tanzania. Yeah, na pia nikiwa shuleni nilikuwa napenda Kiswahili sana. Yeah.
Naam. Alright sana, asante sana Mr. Afrenzo. Kwa hivyo tukiangalia basi tukuje kwa wasanii ambao wako pale chini hawajachipuka. Wana malengo kwamba siku moja watafikia pale ambapo ulipo wewe. Je, ni kipi ambacho kimefanya umefika pale ulipo wewe ambacho unaweza ukaambia wasanii wengine wakikifanya bila shaka watafuata hatua zako?
Ni kujiaminia na muda wote, haijalishi unapiga hatua gani, ila aminia mwendo wa hatua yako ndio mafanikio ya kesho yako.
Naam.
Yeah.
Alright. Na pia umekuwa ukimweka Mungu mbele sana.
Yeah, nimekuwa mimi nikitanguliza Mungu katika mambo zangu. Yaani kila hatua napiga dua sababu najua bila Mungu kweli siwezani, sitoboi kabisa.
Bila shaka.
Yeah.
Alright, kuna kibao chako ambacho kwa sasa hivi kina kibao kinakwenda kwa jina Hakuna Close. Sasa hizi kimekaa follow miezi miwili ama mitano ama mitatu, mitano hapo.
Miezi 5 hapo. Yeah.
Hii ngoma ni kwamba nilisikia wapo watu wanazungumza kuhusu hii ngoma katika mitandao pale, nikipitia baadhi ya comments. Nilipata moja inasema kwamba ni kama una beef na msanii fulani ndio maana unasema kuna nikidokeza pale fulani unasema kwamba hauogopi macho
Macho ya paka yani.
ya paka, uli kizani kwa kuogopa macho ya paka. Na pengine pia unasema kwamba unapiga nini mpaka mahita wanadiwom.
Maita anadiom bana.
Je, hizi mistari ni kama kuna mtu ulikuwa unamuelekezea au vipi?
Hakuna, to be creative brother. Yani waona ni ubunifu tu uliweza kunikujia tu na mimi nikaangusha ile mistari tu. Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu ulikuwa umeelekezea ile mistari.
Hakuna mtu, mimi sinanga noma na msanii yote. Yeah.
Alright, tukiachana na hayo. Naona comment fulani zinakuja hapa katika mitandao ya kijamii, kama mwanadada hapa anauliza, je, Afrenzo umeoa?
Ah,
Una mchumba?
Sijaoa lakini niko na mpenzi brother. Yeah, sijaoa lakini niko na mpenzi wangu.
Je, unapanga kuoa lini? Mpenzi ndio utafunga naye ndoa ama una sakasaka mwingine una kama?
Hapana, nimedata na huyo bana. Yaani hapo hapo unyama mkali sana. Nimedata hapo hapo, siondoki.
Haya, pia mpenzi wako yuko katika sanaa yoyote pale kama acting ama uimbaji?
Hapana. Anafanya tu shughuli za kawaida tu kijamii.
Alright. Je, Afrenzo, kama awimbi unapenda kufanya kitu kingine kipi?
Yaani mimi naamini tu muziki upo ndani yangu na ndicho kitu ambacho nakiaminia sana. Yeah, na wakati ambao siimbi, labda napiga tu shughuli za kijamii kama kawaida, ndio nipate angalau mkate wa siku. Yeah.
Naam. Right, asante sana. Najua nikuulize swali lingine. Kati ya kutazama movie wakati ambapo uko free, kati ya kutazama movie na kulala, utachagua kipi?
Heri nitazame movie mimi.
Aya. Nikuulize basi swali lingine tukiwa tunaendelea kumalizia. Je, kati ya raha ambazo watu wanazipenda sana, kati ya raha za kuspend na mwanadada ama wanadada na raha ya kusikiza muziki, utachagua gani?
Kusikiza muziki mwanangu.
Uko sure kweli?
Yani, niko sure.
Yaani unamaanisha?
Anamaanisha tena nadhaminisha.
Alafu nikuulize.
Yeah.
Kwa sasa hivi ile ustaarabu ambao uko nao katika sanaa, ni kipi ambacho kinakufanya wewe uzidi kuendelea katika sanaa bado?
Yaani ni kuzidi kujiaminia. Ukijiaminia naona hakuna kitu kigumu sana katika maisha. Kila kitu yani inakuanga kile impossible yani unakuta kimekuwa possible kwako. Sababu kujiaminia.
Alafu pia naona kuna comment, baadhi ya comments zinaingia katika mitandao ya kijamii hapa. Naona yupo mwanadada fulani anasema Afrenzo yuko addicted na mapenzi kwa sababu nyimbo zake nyingi anaimba za mapenzi. Hiyo ni kweli kweli?
Huo ni uongo sababu muziki ni ubunifu.
Kweli.
Ya, muziki ni ubunifu.
Sasa mbona nyimbo zako nyingi za mapenzi?
Ndio hivyo Mungu kanijalia kuimba hivyo bana. Hauwezi ukamuuliza mbona alijalia Solomon kuimbia mapenzi. Yeah.
Mapenzi unayajua.
Yeah.
Ndio maana mistari zako nyingi za mapenzi.
Yeah.
Bila shaka. Aya, inshallah. Basi asante kwa kufika katika studio zetu. Sijui kama upo katika mitandao ya kijamii pale tunakufuatilia kwa jina gani?
Ni Afrenzo Matiz. Kwenye Instagram, Facebook Afrenzo Matiz. TikTok Afrenzo 012.
Naam.
Alafu pale kwenye YouTube Afrenzo KE, natumia Afrenzo KE pale kwenye YouTube.
Spell ya jina Afrenzo kwa sababu kuna wale watu ambao hawajui wataandika Afrenzo labda ya A. Unaweza wapatia spelling.
One.
Alright, basi Afrenzo, ni kitu kipi ambacho umepangia mashabiki wako kwa sasa hivi?
Saa hii niko na mbonge la kolabo na mbonge ya iti.
Naam.
Ya, ikifika kwenye mitandao wanipokee sana. So nawaomba mashabiki zangu mnipokelee sana. Ya.
Bila shaka. Na basi unaweza tuambia jambo lako la mwisho lile ambalo ungependa kuambia mashabiki wako unapotoka?
Mashabiki wangu nawaambia nikiachilia kitu mzidi kunipokea, mimi ni wenu katika jamii.
Naam.
Ya, mzidi yani kueneza muziki wangu. Ya, bila nyinyi siwezani ndugu zangu na pia dada zangu. Ya, one love.
Asante sana Mr. Afrenzo kwa kufika katika studio zetu. Na basi hapa ni katika MC p-ttah TV ambapo basi leo nimekuletea Afrenzo mwenyewe. Story ndio hiyo, habari ndio hiyo, hakuna la ziada. Mie ni Nesh Peter.
Bye bye.
Hapo fresh.